Swala zima la wizi wa vifaa vya ujenzi ambazo nimesema kuna zile reflector, niseme tu ninaagiza kamanda wa polisi hizo reflector ambazo zimeibiwa ziko 120. Ninatoa muda kwa RPC kwamba jambo hili baada ya wiki moja nipate maelezo. Yaani ni kwa vipi serikali inaibiwa kizembe na nyie mpo. Nataka nione hatua serious inachukuliwa. Naisema iko uchungu kwa sababu ni siku chache zilizopita mimi mwenyewe nilikwenda field kubainisha nyumba ambayo inafanya wizi wa simenti, wizi wa mafuta kwenye mradi wa ujenzi wa SGR. Sasa napofika wakati mimi mwenyewe mkuu wa mkoa naenda mpaka vichochoroni kwenye nyumba huko, wewe ukiwepo unapaswa ujiulize mara mbili. Nataka within a week nipate maelezo, watu wamekamatwa au nini kinaendelea. Lazima jeshi la polisi lifanye kazi serious. Swala la wizi wa vifaa vya serikali haliwezi kuwa jambo la kawaida.
Tuna wizi na uharibifu wa samani za barabara ambazo moja ya sehemu ambayo nimezungumzia ni vile viakisi mwanga, na tumepeleka taarifa polisi na uongozi wa mkoa, hali kadhalika na sehemu zingine za wananchi wanaotuzunguka na viongozi wa vijiji wanaotuzunguka ili kuweza kutafuta jinsi gani ya kuweza kulikabili swala hili la wizi wa samani za barabarani. Tunalo tatizo la kupitisha mifugo barabarani, hasa kwenye sehemu ambazo zimetengenezwa kwa kifusi. Mifugo ni mojawapo ya sehemu ambayo ni waharibifu kwa kiwango kikubwa. Tunalo tatizo la kuchimba mchanga karibu na madaraja, nalo tunakabiliana nalo, na pia huwa tunatoa taarifa hata kuwafukuza watu ambao wanabeba mchanga, na ni hasa hawa watu wenye matipa kwa ajili ya kuchota mchanga wa kuuza.
Kwa mwaka wa fedha 21/22 bajeti yetu kimsingi ni hiyo. Tuna bilioni 5.6 hela za maintenance. Vile vile kuna fedha ambazo ni za jimbo. Hizi ni consolidated funds zinatoka moja kwa moja hazina. Tumepewa bilioni 4.2 pamoja na kuna mfuko maalum umeanzishwa kwa ajili ya TARURA, hela hizi hela zinapitia TAMISEMI, tuna bilioni 8.2. Miradi ya maendeleo kama tulivyoonyesha hapo, tuna jumla ya miradi 31 ambayo imeendelea kutekelezwa katika wilaya 5 mkoa wa Simiyu yenye thamani inaonyeshwa hapo, na miradi ya jimbo tunayo miradi 8.
Kutoka pale Nyangokolo kwenda kule Itilima kuna daraja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wa kutoka Itilima inabidi wazunguke kilomita 80 kuja kupata huduma kwenye ofisi zako. Sasa nalo hili nilitegemea lingekuwepo kwenye utaratibu, kwenye utekelezaji, lakini sijaliona. Lakini mwenyekiti, ulizungumza kuna daraja Gamaroha, na bahati nzuri mwenyekiti, katika kamati ya siasa ulipita kule, nalo hili tulizungumza kwa mapana kwa urefu sana, lakini mwenyekiti sijaona.
Ule mradi tuliupora kutoka Meatu, na hata ukisoma ule mradi ulikuwa ni wa Meatu, ulikuwa kilomita 3. Mheshimiwa Rais alisema zijengwe zile kilomita 3. Nikapambana sana, nakumbuka mzee Iyombe alinisaidia akanipa kilomita 1.5 kwa kuforce kukata mradi wa Meatu kuja kujenga lami Maswa kilomita 1.5. Lakini kulikuwa kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga kilomita 3 pale Maswa. Kwa hiyo tumepora kilomita 1.5 tukaitoka kutoka Meatu tukaigawanya kuja Maswa. Sasa Meatu anadai kilomita zile 3 za tamko la Mheshimiwa Rais, na bado sisi Maswa tunadai tena kilomita ile 1.5 iliyobaki. Kwa hiyo naomba katika bajeti yake atuwekee hiyo kilomita 1.5, sisi tutaallocate ijengwe.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka,